Michezo ni burudani, wengine wakasema ni afya. Mheshimiwa Ramadhani Mgonto, diwani wa kata ya Siuyu, jimbo la Singida Mashariki, kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ameanzisha ligi ya mpira wa miguu MGONTO Cup iliyoshirikisha timu 11 katika kuhakikisha vijana wanakuwa na umoja na mshikamano, hasa katika kufanya shughuli za maendeleo. Na katika mchezo wa leo zimecheza timu nne, kundi A Nali FC na Miranga FC, ambayo timu ya Nali imeshinda timu ya Miranga.
Tumeona awamu ya kwanza kandanda safi sana, tumeiona. Vijana wetu tuna matumaini tutafurahi sana kwa kuona mchezo wenu. Na tulitangaza vitu viwili na vitu vitatu. Tulisema mchezaji mwenye nidhamu atazawadiwa shilingi 50,000. Makofi kwenu. Mchezaji mwenye nidhamu atazawadiwa shilingi 50,000. Hiyo imetoka kwa nani? Kwa mtendaji. Diwani amesemaje? Amesema kwamba mchezaji yule bora atapewa shilingi 50, atazawadiwa shilingi 50. Ninashukuru sana ndugu zangu, ninawaomba mcheze mchezo mzuri. Tuone hii kombe. Tumesema kwamba mgeni wetu rasmi, nimeongea na mkuu wa wilaya jana, amekubali kwamba atakuwa mgeni wetu rasmi wa kutufungia ligi yetu. Ninashukuru sana, na ndiye atakaye mkabidhi yule mshindi kombe la thamani. Hebu naomba tujivunie kombe la thamani. Kwa kweli lile litakuwa ni kombe hakuna.
Kwa jina naitwa Bakari Kaduguda, ni msimamizi na mratibu wa mashindano ya MGONTO Cup. Kiukweli kipekee niweze kumpongeza mdhamini wa mashindano Mheshimiwa Mgonto, diwani wa kata ya Siuyu. Ni jambo jema amelifanya kuweza kuwaunganisha vijana. Kihistoria, kama miaka michache iliyopita kidogo, hii ni miongoni mwa kata ambazo zilikuwa na changamoto hasa za mshikamano. Watu walikuwa wamebezi zaidi kwenye masuala ya kisiasa kuliko masuala ya kijamii. Lakini kupitia kwangu na mheshimiwa, baada ya kukaa mezani, tukaona ni kitu gani cha msingi tunaweza kukifanya ili angalau tuendeleze umoja na mshikamano ambao umeasisiwa na Baba wa Taifa. Tukaona ni vyema tushiriki michezo. Kwa kuanza, tumeanza na timu 11 ambazo zinashiriki mashindano haya ya Mheshimiwa Mgonto ndani ya kata ya Siuyu. Timu hizo tumezigawa kwenye makundi mawili ya A na B. Kuna kituo cha Unyankanya ambapo kuna kundi B na kundi A. Kuna kituo cha Siuyu ambako mashindano yanaendelea mpaka hivi sasa. Hii ni raundi ya pili. Raundi ya kwanza imeisha, tunaingia raundi ya pili na tutaenda jumla ya raundi mpaka 6. Lakini kizuri zaidi, huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao umeongelea kuhusu swala la michezo, umehamasisha vijana kushiriki michezo ili kuboresha afya, kuongeza mshikamano, lakini pia kutengeneza nafasi za ajira miongoni mwa jamii.
Mimi kwa majina naitwa Charles Hilary Nkulu, nachezea timu ya Siuyu na sisi kijumla tumejipanga kwenye hii ligi ya MGONTO Cup na mategemeo yetu kwa ujumla tunahitaji kushinda. Kama tulivyoanza vizuri, tumeshinda mechi ya kwanza, mechi ya pili nako pia tumeshinda. Kwa hiyo sisi binafsi tunamshukuru kocha kwa kutukochi vizuri, na inaonyesha kwamba wachezaji wetu tunajituma, na kitu ambacho kinatufanya sisi tushinde ni nidhamu ya mchezo. Na tunahakikisha mechi zinazokuja, kwa sababu hatua tulioifikia sasa hivi ni tuna mategemeo ya kuchukua kombe. Mechi zijazo tutajipanga zaidi na tunatumaini tutashinda.
Asante kwa kuitazama Bazo TV Tanzania. Tanzania.